Bwana apewe sifa sana. Sasa jana akanipigia simu akasema, brother, nimeandaa sherehe pale nyumbani kwangu, watakuwepo wazazi, naomba na wewe na familia yako mje, nimechinja mbuzi za kutosha. Bwana apewe sifa. Nikasema Mungu zungumza na hili. Nikasema sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Nikasema Mungu, hebu zungumza na hili. Nataka nikwambie kuwa hata wao wanafanya maagano. Bwana apewe sifa. Niliseti simu yangu saa 11 juu ya alama ili niamke nijiandae nioge kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Sijui nini kilitokea, sielewi. Nikajikuta nimeamka, nimeingia toilet, nikarudi, nikajikuta tena nimelala tena. Bwana apewe sifa. Kwa muda wa dakika moja tu niliyolala, kwa sababu niliangalia hata kwenye saa, yaani ni kwamba nililala dakika moja tu, lakini hayo Mungu aliyonionyesha ni mengi mno. Bwana apewe sifa sana. Nikajikuta nilikuwa na gari yangu aina ya Wishi, gari ilikuwa mpya, nilikuwa naelekea kwenye mji wa huyo mdogo wangu. Bwana apewe sifa. Nikiwa katikati ya porini, maanake nazungumzia kwao, sio hapa mjini, kwao kijijini. Nikiwa katikati ya porini, gari ikapata shida ya system ya umeme, na kwa vile pale palikuwa hapana msaada wowote, kwa hiyo ile gari niliiacha bila kumkabidhi mtu yoyote. Nikatembea kwa miguu, kwa sababu kile kijiji hakiko mbali na gari lilipoharibikia. Nafika kule nikapata msaada wa betri, kwa sababu inaonekana gari ina shida betri. Narudi kufika kwenye gari, nakuta ile gari imekaa juu ya vigogo, nakuta ile gari